إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na husieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza tulioamrishwa na kukaa mbali na yale tuliyokatazwa. Wattaqwa hahuna, na ucha Mungu ndugu zangu uko hapa. Tuchunguze zaidi sisi ukaribu wetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ukaribu wa nyoyo zetu. Tusidanganyike namna tutakavyosifiwa na watu juu ya uzuri wetu, juu ya matendo yetu. Sisi twajijua zaidi. Bal al-insan ala nafsihi basira. Fabni, jenga mafungamano baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usijali wala kughurika na watu wenye kukusifu au wenye kukuponda. Fa anta adra binafsik, sababu wewe wajijua mwenyewe ulivyo kumliko yoyote mwingine. Kwa hivyo tutakapofikia daraja hiyo ya kujenga alaka baina yetu na Allah, sifa za wenye kutusifu hazitughuri na kutuponda wenye kutuponda pia hazituregeshi nyuma, sababu twajijua sisi wenyewe tulivyo baina yetu na Mola wetu. Na hakika huo ndio ucha Mungu. Atakayefaulu kutengeneza alaka yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kana sadiqan ma'a rabbi, hiyo ndio takwa. Haijalishi ukoje, umvaa nini, kabila gani, una rangi gani, pua ndefu, pua pana, ma yahum. Yaqulu Allahu azza wa jalla: ya ayuha an-nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mbora wenu nyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye Allah yumtambua ni yule atakayekuwa mcha Mungu kati yenu. فأبو لهب هو عبد العزى بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم في النار، وبلال الحبشي في الجنة. Kilichomuinua Bilal taqwa Allah, na kilichomwangusha Abdul Uzza kufruhu billah. Ama unwani ya khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, WhatsApp wa atharuhu. Unwan gharib, yani unwan geni, lakini kila mmoja mfurahi. WhatsApp lahu alaqa, ina mafungamano makubwa na nyoyo zetu. WhatsApp habibuna, WhatsApp hayatuna, yani WhatsApp ni maisha yetu leo, WhatsApp ni mpenzi wetu leo. Man yaishi bidun WhatsApp? Anyoshe mkono wake, anaishi bila WhatsApp. Naam, WhatsApp ma hiya atharuhu, athari zake ni zipi? Nikisema athari zake ni zipi, ijabiyatuhu wa salbiyatuhu, mazuri yake na mabaya yake. Hii ndio unwani yetu ya leo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu, madkhal ya mada hii Kwanza nataka niwaregeshe nyuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi wanadamu, katuumbia sisi dunia na viliomo ndani ya dunia kwa masalihi yetu. Kisha Allah Jalla Jalaluhu katuambia hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, na kila kizuri katuhalalishia na ndani kina manufaa kwa wanadamu, na kila kibaya katuharamishia na ndani kina madhara kwa wanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katufanya sisi wanadamu ndio makhalifa katika hii ardhi, na inayozungumzia khalifa kwenye hii ardhi ni Qur'ani yetu. Qur'ani yetu ndio inayozungumzia kwenye suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wa idh qala rabbuka lil malaika, kumbuka ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika inni ja'ilun fil ardi au fil akhirah, fil ardi khalifa. Kumbuka mimi nataka kumweka kiongozi katika hii dunia. Likitajwa neno khalifa, wengi akili zao huenda kumuona ni kiongozi, yani ambaye simamisha sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hiyo ni picha moja, lakini kiongozi vile vile ni ambaye yeye atawatekelezea wanadamu mahitajio yao na atawasimamishia wanadamu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha yao. Huyu ndiye khalifa. Kwa hiyo lazim khalifa awe ni mtu ambaye atawaweka watu katikati, kuwafanya watu wa balance maisha yao, kuwafanya watu wahukumiwe na sheria ya Allah, na wakati huo huo kuitikia mahitajio ya wanadamu kwenye kila ambacho wanadamu wale wanakihitaji kwenye maisha yao. Kwa hivyo ilikuwa chochote ambacho ni maslahi kitokane na sisi umma wa Qur'an, Qur'ani ambayo tuzungumzia kuhusu huyu khalifa. Na kwa kuwa khalifa ambaye atamleta Mwenyezi Mungu duniani ni khalifa ambaye atakuwa ndiyo kielelezo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa sifa maalum. Sababu alipozungumza maneno haya Mwenyezi Mungu mbele ya malaika, moja kwa moja malaika walimpinga. Atajalu, walikataa. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Poeni moto, siwe na haraka, mimi najua kile ambacho nyinyi hamkijui. Hofu ya malaika ni nini? Ikiwa ni ibada Mola wetu, sisi tutakuabudu, sisi tutakutakasa wewe, sisi hatuna kazi nyingine, sisi ni kukuabudu wewe peke yako na kukutakasa wewe, na hao utakaowaleta hawatolifanya lingine. Wametaja mambo gani? Alfasad, safku dima, kwamba wataleta ufisadi na uharibifu kwenye ardhi na watamwaga damu. Mwenyezi Mungu amwambia malaika, la, mimi najua msichokijua. Tazameni ndugu zangu, kama kwamba Mungu awaambia malaika, hiyo khalifa nitakayemleta sio jahil, simlete khalifa jahili asiyejua, nitamleta khalifa mjuzi, mjuzi wa yote. Na ndio utaona aya inayofuata tu, wa'allama Adama al-asma, wa'allama Adama al-asma. Kwa hiyo yule khalifa aliyoletwa na Allah ni khalifa alim, mtu mjuzi, anayetambua, anayejua kheri, anayejua shari, mwenye kutaka islah, mwenye kujenga, si mvundaji, manake si muharibifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta khalifa kwa sifa hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtaka yule khalifa mjuzi, miongoni mwa sifa za huyu khalifa awe ni mjuzi mfumbuzi. Lakini maa al-asaf shadid, sisi tulioletewa Qur'ani, kuna mambo ndani ya Qur'ani wamefaidika nao ni watu wengine, wala sio sisi Waislamu tulioteremshiwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye sura yenyewe inaitwa sura ya chuma, Suratul Hadid. Sura yenyewe inaitwaje? Suratul Hadid. Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza kile chuma asema nini? Mwenyezi Mungu asema wa anzalna al-hadid, tumeteremsha chuma. Tena hakusema tumekiumba, kama kwamba asli ya chuma kimetoka juu, hakikutoka kwenye ardhi. Kinathibitishwa na profesa wa Kiamerika ambaye ni masul wa fadhaa, Asema kwenye vipimo vya chuma hatukuona sehemu ambayo itaweza kukubali chuma kwa ukubwa wake na toka na nguvu zake ila fadha, sehemu ambayo ni kubwa hata jua. Na ndio tunaona Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa hikma, hakusema wa khalaqna wa anzalna alhadid, tumeiteremsha. Kwa hiyo asli ya chuma pia hakitoka kwenye ardhi, kinatoka huko huko juu. Kisha Mwenyezi Mungu akisifu hiko chuma asema fihi ba'sun shadid wa manafi'un linnas thaqil. Wataalamu wamethibitisha hakuna chombo kizito kama chuma. Wa manafi'un linnas, mwanadamu ndani ya mwili wake ana chuma, mimea ina chuma, kila kitu fi fawaid linnas. Lakini tutauliza swali moja, billah alaikum Waislamu, sisi Waislamu tumefaidika na chuma au sio kwa sisi? Nani kafaidi zaidi kukitumia chuma kwa masalihi ya wanadamu, sisi au sio kwa sisi? Jawabu munayo. Je, sisi imetunufaisha au imetudhuru? Mara nyingi pia jawabu munayo. Sisi tumekuwa ni victims, nastahlik, sisi tutengezewa tu, sisi tumaliza nguvu zetu, fikra, akhlaq, dini, mali, wala nasifid shay. Katika vyote ambavyo asasi na asli ni chuma, walioamua kutaka kusoma kwenye hii dunia na kuvumbua, wamevumbua vingi, na kila kinachotoka na sisi ni wanadamu huwa tunahitaji, hubidi na sisi tuvichukue vitu kama vile, lakini badala ya kutunufaisha hutudhuru. Sasa shiari ya khutba yetu ya leo nasema hivi, idha lam nakun, ikiwa sisi sio wajengaji na watengezaji, basi hata kutumia pia tusijue. Sisi hatutengezi, je kutumia pia? Yaani tuwe sisi hatujui kutengeza na hatujui kutumia. WhatsApp ni wasila min wasail al-ittisalat, ni mojawapo ya mbinu za kisasa za communication au ittisalat, zikiwemo nyinginezo Twitter, Facebook, Snapchat na nyinginezo nyingi tu ambazo nyote vijana mashababu mnajua. Zote hizi ni wasail ittisalat. Vitu kama hivi ndugu zangu, mimi nasema au natamani ingekuwa sisi ndio wabunifu, lakini haikuwa hivyo. Na sisi dini yetu ya Kiislamu haijatukataza sisi kunufaika na kila geni linalotoka kwa yoyote. Geni lolote sisi huliweka kwenye mizani shar, kama ni kheri tukaitumia, litoke kwa yoyote, haijalishi kwamba nani katengeneza kwanza. Kwa sababu mimi nawaambia ndugu zangu, ikiwa leo kila kilichotengenezwa na wasiokuwa sisi, sisi hatufai kukitumia, basi hata huu msikiti tuubomoe. Huu msikiti tutaubomoa wote, manake hakuna chochote ambacho ni chetu hapa sisi. Chochote ambacho ni chetu hakuna hapa. Vyote hivi unavyoviona vinavyotunufaisha hapa kama mafeni haya si vyetu sisi. Hata wewe mzima hapo tukikuangalia juu yako mpaka chini yako, labda ni hiyo kofia ya kilamu na pengine uzi pia si wako na sindano pia si yako. Kwa hivyo sisi hatujakatazwa kufaidika na geni litoke kwa yoyote, nastafid minhu. Wasila kama hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katudhalilishia sisi tuvitumie. Muislamu lazim atazame wasail kama hizi kwa mtazamo wa kisheria. Vipi nitafaidika? Je, iko faida? Kama iko faida, sisi tufaidike. Je, yapo madhara? Naam, yapo madhara, sisi tujiepushe. Maana sisi awalan wa qabla kulli shay, sisi ni wanadamu, tumepewa akili linumayiza bihi baina alkhairi washar. Kisha tukapewa Uislamu ambao umetuletea sisi mizani, imetuletea sisi Qur'ani wa Sunna. Tunapima mambo yetu, Qur'ani na Sunna yatuambia nini? Je, jambo hili lafaa? Tukiona fiha masalih tunachukua, na tukiona kwamba fiha madhara, yale madhara tunayawacha. Sasa mtihani ambao tuko nao ndugu zangu katika ulimwengu tunaoishi, WhatsApp na nyinginezo, na nimekusudia kutaja WhatsApp kwa sababu aktharu intisharan.
Mambo ya Facebook na nini, sio utawapata baadhi ya watu, sio wengi, sio wengi. Lakini WhatsApp naweza kusema hakuna mtu ambaye hana au haitumii WhatsApp, imma kwa shari au kwa kheri. Hizi ndugu zangu ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala tutakapozitumia vizuri, na tutazigeuza nakma na adhab tutakapozitumia vibaya. Sasa sisi tutaka tujiulize maswali kama Waislamu, sisi juu ya neema yoyote yatakiwa tufanye nini? Yatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumshukuru Mungu juu ya neema ni kuitumia ile neema kwa njia ambayo wewe utanufaika na utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, WhatsApp ni miongoni mwa neema za Allah zenye kheri nyingi. Je, sisi Waislamu twazitumia vipi? Kwenye kheri au kwenye shari? Na tufanye nini? Kwanza ndugu zangu, nataka nieleze atharuhu, athari zake nzuri na mbaya. Tukizungumzia athari zake nzuri, basi kwanza hakuna atakayekataa kwamba iko kheri. Na jambo lolote katika dini lenye kheri na shari, huwezi ukasema hili jambo halifai moja kwa moja, na huwezi ukasema hili jambo linafaa moja kwa moja. Kwa hiyo itabaki sasa mtumiaji ndo tumtolee hukumu. Yoyote atakayeitumia vizuri, basi yeye kafanya kheri na kile chombo ni kheri, na yoyote atakayeitumia vibaya, yeye kafanya shari na kile chombo kitakuwa ni shari. Kwa hiyo inategemea mtumiaji, lakini huwezi ukatoa fatwa ya kusema WhatsApp haram moja kwa moja au kusema WhatsApp halal moja kwa moja, kwa sababu ni kitu kimekusanya yote. Sasa ni yule mwenye kumiliki chombo hiko au wasila huo, vipi yeye atakitumia chombo kama kile? Na sio hiyo peke yake, ni vingi na vingi na vingi. Hatukatai kwamba fiha khair, WhatsApp fiha maarifa, ni ilmu. Kwa kweli mtu akiwa anataka kusoma anasoma, kila siku utapata jipya la khair, hususan kwenye zile groups watu wanazozijenga wakajaza ndani madaktari, mashekhe, maulama, na wewe ukawa umo pale, tastafid kalima, maneno ya shekh fulani, maneno ya mwanachuoni fulani, aya ya Mungu ilivyotafsiriwa, bal bisauti wasura, kwa picha na kwa video, tastafid. Hadha khair, hadi maarifa. Kuna mawasiliano yamesahilisha mambo. Ilipokuwa ni mobile peke yake tulisema alhamdulillah mambo ni sahali, lakini kuna baadhi ya vitu kutokezea ukasema da, hasa hapa naona WhatsApp ni bora zaidi. Mmoja mpigia mwenzake simu, yuko Uarabuni, Sheikh, nataka uniletee kanzu, kwa hiyo nitumie size yako, tiki tiki tiki, 1 2, rakba, shingo namba kadhaa, kinini, tumbo langu hivi kubwa kidogo na nini, urefu wangu, na kuyatuma. Tayib, rangi gani ya akhi? Note, voice note. Salamu alaikum, ukishika fika duka la kanzu kwa hisani yako nipigie picha zile kanzu zote, kisha mimi nitaangalia nipendayo nitakutumia picha. Shay basit. Hata ingekuwa simu singeweza kueleza hivyo. Jamaa anapiga picha na kutumia picha pale pale, unachagua, unamwambia bana, mimi nataka kanzu, unamtumia picha, naona jazakallah khair, inshallah taala Jumatatu tukutane Mombasa na kanzu yako mkononi. Tayib, hadha sahal, hadha khair. La in shakartum lazidannakum. Wallahi alazim hadha khairun azim. Allah subhanahu wa ta'ala sakhar. Hii ni mojawapo akhbar za maradhi, akhbar za siha, akhbar za kufurahisha, akhbar za kuhuzunisha, hata akhbaru alalam. Leo hivi wewe ukitaka kujua Palestine kuendelea nini, Iraq kuendelea nini, Saudia kuendelea nini, taarif, turid taarif ahwal almuslimin fi alalam, taarif, utajua tu kupitia hizi social media. Wa hadha khair annak, wakati wowote wa Muislamu uko sambamba na habari za ndugu zako, tahtamu bihi, kutakujua habari zao, na huku tuambiwa nini? Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum, fahadha khair. Hizi ni baadhi ya khairi ambazo ziko na tukitaka kuhesabu ni nyingi, na mojawapo katika hizo ndugu zangu, ad-da'watu ila Allah. Asbaha WhatsApp wasila min wasaili ad-da'wa. Mwenye kupinga, mwenye kukataa, mwenye kukubali, hadha waqi, ni reality. Hiya ni wasila da'wiya, da'wa ambayo huwezi hata kuifikisha kwenye mimbar, huwezi kuifikisha kwenye WhatsApp. Jamahir min albashar yastafidun fi daqiqa, fi daqiqa wahid.
Yastafidu alalam, ulimwengu mzima unafaidika juu ya clip uliyotuma ya kheri, au voice note ya kheri, au kalima, au hata aya wahida au hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha khair لأنك تدعو إلى الله, umeitumia hii mbinu kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nasema furaha na pongezi ni za wale ambao wamejitolea kwa chombo hiki ambacho Mungu ametuletea kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walahu fi dhalika ajr, Mungu atawalipa kwa hilo. Ama tukija kwenye athari zake mbovu, na ndizo nyingi, basi wallahi ni ufisadi. Ufisadi ndugu zangu, kwanza wa kupoteza wakati ambayo ndiyo rasilimali ya kila mu'min. Sisi katika dini yetu tumefunzwa hata katika mubahat basi tuwe na limit, yani mtu awe ajiwekee. Wewe hujakataliwa kuchat na ndugu zako na marafiki zako na wapenzi wako, mke wako mathalan, akhuk sahibuk mathalan, hujakatazwa, hadha khair. Lakini ndugu zangu, ivuke mipaka, iwe itasababisha wewe uache swala, iwe itasababisha uchelewe kulala, iwe itasababisha uache kazi za wenyewe, pengine umeakilishwa, yani wewe sokoni, dukani, kazini kwa watu, shekhe, bosi kila kikuona wewe, wasabal hata nyumbani. Na haya ni malalamishi. Na nimesema kumwambia rafiki yangu mmoja kabla sijakuja kwenye khutba, wazungumza khutba gani? Nikamwambia khutba leo ya kushambulia wewe. Akaanza kushambulia, basi sije. Nikamwambia la, ni khutba ambayo ya kushambulia wewe na mimi pia niliyejua mimba. Yani wallahi ni ugonjwa umeenea kila mahali. Mama zetu, wake zetu wanashtaki, na wamshtakie nani? Na hali ya yule mwenye kushtaki na mshtakiwa na jaji wote ni hali moja. Watu majumbani ushtaki shekh, watu hawana time na wake zao, watu hawana time na waume zao. Mke kwa upande wake WhatsApp, hiyo TV haina kazi tena siku hizi. Kila mtu ubavuni mwake na WhatsApp. Utafikiri nyumba yani kimya shekhe, kimya. Mtoto kwa upande wake, mtoto wa kike kwa upande wake, baba kwa upande wake. Basi ukaingia pale wewe ukasema acha ni wasanifu tu hawa, ni sinema tosha shekhe. Uweza ukasanifu, ukacheka, ukalia, mpaka kama masaa mawili, maana umeona kila mtu na shughuli zake, hakuna anayemtambua mwenzake shekhe, mpaka usiku umeingia. Basi kila mmoja asema sasa nimeamua kulala, wengine mpaka fajr. Haya ni madhara ya kijamii ambayo ndugu zangu Waislamu yameleta matatizo makubwa. Watu wameachana, watu wameachana shekhe, majumba watu wameachana kwa sababu ya wasail kama hizi. Miongoni mwa madhara ndugu zangu, nashrul fasad. Kuna watu hawaoni raha lolote ambalo ni mbaya, atakana kila mtu limfikie, na hajui maskini yauma alqiyama atafufuliwa na mzigo wa mamilioni ya watu, kumbe ni ile clip ya 5 dakika au dakika 2 aliyotuma ya mwanamke uchi, ya nyimbo chafu, ya picha chafu. Hajui kwamba malaini ya wale wote waliotazama wakadhurika au wakabadilika au ikawaathiri watafufuliwa yaum alqiyama, na wewe utabeba madhambi yote yale. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man daa ila huda, mwenye kulingania kwenye uongofu, falahu ajruhu wa ajru man tabi'a, ana malipo yake yeye na malipo ya kila atakayefuata ile jambo la kheri. Na yoyote atakayelingania kwenye shari, subhana, iwe ni picha, iwe ni neno, iwe ni video, kwenye shari, falahu ithmu, yeye atapata dhambi, wa atham, na madhambi ya wale wote ambao waliweza wewe uliweza kuwatumia kitu kama kile. Dhambi za wale watu kama milioni 1 ni 2, zote zitakuangukia kwenye shingo yako yaumul qiyama. Haya si mambo ya mtu. Ndio pale tukasema mtu anapotaka kufanya jambo, tadabbar aqibata, fikiria mwanzo. Hili jambo kama waona lina kheri fanya, na kama lina shari zuia, manake si kazi ndefu, huwa mujarrad tahrik al-usbu, ni kutingisha kidole chako tu shekh, yes au no. Na karibuni zitakuja, wala msiwe na shaka, zitakuja, yani hata kwa kidole. Yani usifanye mchezo ndugu zangu, usifanye mchezo shekh, zitakuja karibuni, itakuwa ni sensa, hakijafika kidole hiyo picha inkwenda. Mwisho tutasema kweli teknolojia sasa wameharibu, maana mimi nilikuwa nataka sitaki, kumbe leo nataka sitaki, kidole kikafika karibu pale, kumbe ikipata sensa ya kidole tu ile picha huwa tayari shajituma. Ndugu zangu Waislamu, tuchunge masaili kama hizi. Ni katika fasad. Na nyingine ndugu zangu ni fadhaha.
Mimi nauliza swali moja. Umepata jambo ambalo si zuri, aibu kwa ndugu yako Muislamu, ukasema ukimtafuta jamani nimempata Sheikh. Niambie wewe wapata faida gani ile aibu ya mwenzako ukiieneza? Faida gani wapata? Faida moja tu. ايش تستفيد? Yani basi usikie watu wasema da, umeona bwana picha fulani bwana, yuko bichi bwana, uchi. Yani sisi bil mirsad, yani wewe umetumwa kazi yako kuangalia watu, kutaka kuangalia atharatuhum na makosa yao na madhambi yao. Taib, aliyekustiri wewe leo hawezi kukufedhehesha kesho. Nani hana aibu katika sisi ndugu zangu? Hebu tusemeni ukweli hapa. Kati yetu sisi tuliokaa msikitini hapa, simame mmoja aseme hana aibu. Nani hana aibu? Wallahi sote tuishi katika stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametustiri na mengi hapa. Kama nikuondosha ile pazia tuonane na tujuane, tutakimbiana sote hapa wallahi alazim. Ya akhi ustur akhak, man satara musliman satarahu Allah yawm al-qiyamah. ايش faida wewe kwa kuwa una WhatsApp basi wewe una story bwana. Jamaa ameonekana ni wabichi bwana. Amvaa suruali fupi, mengine sitaki kutaja, nataja bichi, mengine sitaki watu ni mwenjua zaidi. Pap ashatuma. Na hii huenea kama namna ya moto unavyoenea kwenye nyasi shekh. Ulimwengu mzima ishaenea shekh. Haya yote ni katika madhara. Miongoni mwa madhara ndugu zangu Waislamu ni kile mtu anachokipata katika fatawa ambazo hazina asili, hazina maregeleo, yani hazikupokelewa. Utasikia mtu asema Mtume sallam, yani kasema katika hadithi maneno mazito hujawahi kuyasikia wewe. Mtu akamwambia alhamdulillah, kuna wengine hukutumia. Sheikh, nimetumiwa hii, je, nitume ama nisitume? Huyu utamwambia jazakallahu khairan, kafanya kazi nzuri. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pale pale unamjibu unamwambia la, hii haina asili, stop, ibaki hapo hapo kwako, siendeleze. Lakini kuna watu wakipata kitu hawataki hata kuuliza, yeye hajui, lakini analopata tu moja kwa moja haya anatuma. Kumbe anaeneza bid'a, anaeneza uzushi. Uzushi unaenea tu Sheikh, anazuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye baadhi ya mambo, na yeye anajiona anafanya khairi, kumbe anafanya shari. Hizi zote ndugu zangu ni katika athar salbia ambazo zimo katika WhatsApp. Vile vile kuna adawa, kufanyana uadui, kuna khiana. Mtu anatengeneza, anakwenda katika video editor, anachukua clip ya mtu kama ni voice ama ni video, anaitengeneza kwa namna anavyotaka yeye. Almuhimu kubadilisha maneno. Nitawapeni kisa ndio ili picha muipate. Bwana mmoja alizungumza kwenye kikao fulani, akasema haya maneno, sikizeni alivyosema. Alisema wallahi, asema hivi, wallahi hakuna mwanachuoni wa Kiislamu katika dunia hii anayesema ya kwamba jihad si katika dini. Mmeipata haya maneno? Jamaa mwenye malengo yake ataka kumset, akachukua ile video akaiedit, akafuta, hakuna, akaifuta. Mwanachuoni akaifuta, anayesema akaifuta, katika dunia hii akaifuta, ya kwamba akafuta, akabakisha Uislamu, jihad si katika dini. Yale maneno yote na salamu mimi nilivyoiona hiyo clip mimi naijua, na Sheikh alipozungumza nilikuwepo. Sheikh hakusema jihad si katika dini. Sheikh alisema hakuna mwanachuoni anayesema katika dunia hii kwamba jihad si katika dini. Akafuta zote akabakisha neno jihad si katika dini. Kisha tazameni mashekhe wanaopinga jihad. Hadha haq. Wallahi alazim, kwa kidole kama kikatwa leo utakatwa kesho mkia. Iko kidole chako unachofanya hivyo kama hakikatwi hapa duniani kitakatwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tahadhari na kuzulia watu ni miongoni mwa fasad za jambo lingine ndugu zangu, hata katika Facebook mathalan, WhatsApp haina masala ya comment na nini, lakini katika Facebook kuna maajabu mengine. Yani ndugu zangu, imekuwa ni uraibu, na kila uraibu huwa na athari zake. Athari za Facebook, kila mmoja huwa anataka apate likes nyingi na apate comment nyingi. Ehe, kipi kinachotokea sasa? Kinachotokea ni kwamba kila mmoja huwa bilmirsad na kamera yake. Kila mmoja yuko kwenye yani alert, msemeje hivyo, sio maana yuko tayari ile standby, maana amekaa anasubiri tukio lolote alichukua. Usistaajabu Sheikh, usistaajabu kuona watu kila tukio ulichukua watu. Antastaghrib wallah kuona baadhi ya mambo kwenye Facebook wajiuliza alipataje huu kupiga picha, kumbe Sheikh ni uraibu wake. Sasa hatari inatokea ni hivi, anaweza pita mahali watu wapigana. Jamani, Waislamu wawili kama wapigana, na wewe Muislamu kweli watu wapigana, ufanye nini bwana Magalo? Uamue.
Mtu hana hamu ya kuamua, hamu yake ni video, ataichukua shekhi watu tiana mibisu, kisha pop kwenye hamu yake atapata likes ngapi, kwa sababu picha yake ni sakhin, ni moto, na atapata comment ngapi. Na saa zote huangalia yeye, alhamdulillah, wallahi alazim, lile la Waislamu kupigana yeye halimdhuru wala halijali kama tumekuwa wanyama, hasa wanyama, wallahi alazim. Picha ilisambazwa shekhe mzazi shekhe au mfanyakazi shekhe ankanyaga mtoto mdogo shekhe, jamaa ya kwenye Facebook. Mimi nauliza yule aliyekuwa akichukua, yani yeye hakuweza kukataza yale mambo asifanyike, na mengi na mengi yanafanyika. Usistaajabu ndugu yangu, baharini mtu hatazama isiwapa, badala umuokoe, kitu cha kwanza utakumbuka wacha nimchukue, anavyokufa tu watu wamuone, maanake watu hawajaona mtu akifa. Hii nitapata likes millions na nitapata comment nyingi. Kwa hiyo wasahau lile kumwokoa Muislamu kwa sababu ya kuathiriwa huyu bwana na kuambia Sheikh uraibu mbaya, hatafadhali bangi na unga. Tunataka tuanzishe rehab center, sio? Kuna zile rehab za kupeleka wagonjwa wale wanaovuta unga, special za kupelekwa hao mudmini internet na Facebook na tukatibiwe tena, tutumie lugha tukatibiwe, sote ni wagonjwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، أشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Kimalizia ndugu zangu, tufanyeje ili tuitumie vizuri? Basi nimeandika baadhi ya mambo huenda yakatusaidia. Jambo la kwanza, alwa'yu alkamil, yani mtu kuwa wa'i. Mtu kuwa wa'i ni kinyume na mtu kuwa zuzu. Yani mtu ukiwa mjinga basi alete wacho yeye ukitumia tu, lakini mtu mwenye akili na busara huangalia, tayib, kuna kitu gani kizuri mimi nitafaidika nacho. Kwa hiyo tuwe wa'i, tusiwe ni wale ambao yani watu wanatarajia kutoka kwetu. Shekhe, sisi tunajua hawa kwa upumbavu wao watanunua, tunapata sinti tu sisi, watatumia kila kitu. Tusiwe hivyo. Khali sisi tufikiri kwa akili zetu za Kiislamu jamani. Hii kitu hatukutengeneza sisi, na hasa walivyotengeneza pia wao wametengeneza kwa mambo ya communication, lakini ndani kuna nashari. Basi sisi Waislamu ndio watu wa kwanza wa kuweza kukagua, kujua hii ni kheri tuitumie na hii ni shari, na huko itakuwa ni kumshukuru kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. Jambo la pili, muraqabatullah. Tujue Mwenyezi Mungu yatushuhudia, Mwenyezi Mungu yatuona. Tayib, ndio utaingia choni, tayib, hakuna mtu. Ikiwa hakuna hiyo kamera uliyowekewa choni, maana siku hizi mpaka choni utawekewa kamera. Tuseme hakuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala alladhi khalaqa adh-dhulam, Mungu aliyeumba giza, hutokwenda mahali asikuone unachokifanya au asikusikilize unachokizungumza au hata asijue unachokidhamiria ndani ya moyo wako. Muraqabatullah, saa zote tumweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele na kwamba ashuhudia yale yote tunayoyafanya. Jambo la tatu ndugu zangu, na yote hiyo ni ili tusidhulumu. Tusidhulumu kupitia hiki chombo. Dhulma ya aina yoyote, hata kalima ndogo usiitumie katika wasila kama hii ukamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala au kudhulumu wanadamu. Jambo la tatu, tahdidul waqt. Jiwekee time. Ndiyo kweli iko na umuhimu wake, kuna khairi, kuna taalim, kuna kuwasiliana na ndugu zako. Eka time maalum, usubuhi, mchana, saa 10 usiku, eka time, jipangie. Mimi baada al-asr inshallah saa 11 mpaka 12, 1 hour yani tosha yom kupitia WhatsApp na kuangalia kuna salamu gani, kuna habari gani. Hata wewe mwenyewe ujiwekee kuwa ni mtu wa nidhamu. Ya Sheikh, mbona tukoni online? Ya akhamwambia mimi nina mambo mengi ya kufanya zaidi ya online ya akhi. Wewe unataka tuwe angani, mimi niko ardhini, nina mke, nina watoto, nina kazi. Wewe unataka mimi niwe naruka tu, niko online tu, online tu Sheikh. Mimi nina mambo mengi nitakuyafanya. Yeke mpaka watu wote wajue kwamba wewe ni mtu una nidhamu zako za maisha. Anayekutaka amwambie saa 11 inshallah utakuwa online. Yani tahdid alwaqt. Illa iwapo labda wewe umeamua. Kwa mfano kuna watu kazi zao ni hizo. Na nitasema hivi mtastaghribun, lakini ni mtu ni kazi yake. Mathalan sasa hivi kuna baadhi ya mashaikh wao hawamiliki, yani hata hawashiki ile simu, lakini wana Watoto wana vijana wana wanafunzi masaa 24 yatalaqauna al-as'ila na wanajibu, wanapokea maswali na wanajibu. Wewe unaona shekhe anakujibu, kumbe mwanafunzi wake shekhe na mwingine pia anayafanya. Fahadha ni khair, yani kama ukiweza kuitumia kwa njia hiyo kadhalika khair. Ili yote hii nini isikushughulishe ukaacha kuyafanya mambo ya muhimu. Na nikisema muhimu, ndugu zangu, sio WhatsApp ikukoseshe kuswali tu. Wallahi WhatsApp ikakushughulisha ukakosa kufanya la muhimu kama kazi yako mathalan, tayari ishakudhuru. Ikikosesha kuswali ishakufanya kafiri, lakini ikakukosesha tu mambo yako muhimu, kazi hazendi sababu ya WhatsApp, tayari ni madhara makubwa umeyapata. Utaacha na mengi, sio kuswali peke yake. Kuna wazazi wawili watakuangalia, utakuwa huwezi kuangalia. Kuna marafiki zako umeagana nao, huwezi kwenda. Kuna kazi atakufanya, ni ugonjwa, ni ugonjwa masaa 24 wewe ni. Jambo la nne, tadhakkar, kumbuka ya kwamba utumiaji wako huende ikawa ni ilmu yuntafa'u bihi, ukafa na thawabu zaendelea kukufikia, au huende ikawa ni adhabu ya milele. Ndugu yangu, umezikwa bado madhambi wewe wapata, ushakufa wewe, huna cha WhatsApp wala nini, lakini barkia zile za kujia tu, shakuja hiyo dhambi hiyo shakuja. Maana nini? Zile clip zako zile na uchafu wako ulioueneza duniani, si bado watu waendelea kutumiana, wewe uendelea kupata tabu na adhabu ila yawm, ila qiyam saa. Hilo tu kile kwenye akili yako, wallahi utachunga, utakuwa na hadhari. Na hilo tulikumbukeni, tuzingatie ndugu zangu, mwisho na madhara yatakayotufikia wakati tutakapotumia chombo hiki kwa njia mbaya. Nawaambia tena ndugu zangu, nikiwahusia na kujihusia nafsi yangu, dini yetu alhamdulillah ni dini haitunyimi sisi kushughulika au kutumia vyote ambavyo ni vigeni, lakini dini yetu yatutaka sisi kila geni tulitumie kwa kheri na tunufaike nao, iwe yatoka kwa yoyote. Kwa hiyo isiwe leo WhatsApp au Facebook au mtandao wote mwingine au social media yote nyingine basi ikatutoa kwenye maadili, ikatutoa kwenye malengo, ikawa badala ya sisi kupata ajr, kinyume chake tupata madhambi na kuleta ufisadi katika ardhi. Tukumbukeni Mwenyezi Mungu aliambia malaika ataka kumleta khalifa mwenye nini? Mwenye ilmu, mwenye imani, mwenye kuleta kheri, mwenye kuleta mazuri, wala sio mtu jahil ambaye ataleta ufisadi na kumwaga damu. Tukijifahamu sisi kwamba ni watoto wa Adam na hilo ndilo lengo letu la kuleta duniani, basi chochote kigeni sisi tutakitumia kwenye kheri, wala hatutakitumia katika kuleta ufisadi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala nabiyikum. Qala Allahu azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اهدنا إلى طريق الحق وإلى صراط مستقيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.